Katika wanavyomiliki, nadharia ya kawaida mbele ya kila mmoja, kila mtu anamiliki alicho chake, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamiliki mali ya Mwenyezi Mungu katika mikono yetu tukiwa mawakala. Kwa njia ya uwakilishi huo, hata pale inapolazimika tutoe, tunatakiwa tuzingatie adabu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukijua tunapata faida hapa duniani na tunapata faida akhera. Na Mwenyezi Mungu alionyesha katika aya zilizopita, kila anayejitolea katika jambo la kheri inategemea ni kiwango gani cha kheri na imani aliyokuwa nacho wakati wa kutoa. Kutoa huko kutazidishwa thamani mara 10, kama Qur'ani inavyosema, innal hasanat bi ashri amthaliha, nzuri moja litalipwa mara 10 mfano wake, ila sab'imiati dhif, mpaka ujazo na malipo ya ziada mpaka 700, inategemea mtoaji alikuwa katika hali gani. Lakini pia tukatakiwa kuwa na nidhamu katika kutoa. Msi asitoe kwa lengo la kujionyesha kwa watu, asitoe kwa kujifaharisha, asitoe na kuwadharau wanaowapa, asitoe kisha akahadithia alichokitoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu maana ya sadaka mlizotoa kwa masimbulizi, maneno ya hovyo na adha na maudhi kwa wale mnaowapa. Hizo ni adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha, akaonyesha mfano ni kama mtu anayetoa lengo lake ni kujionyesha kwa watu. Hilo sio jambo zuri na tumekemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tufanye uchambuzi al-infaqu limardatillah, kutoa kwa lengo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal-infaqu lighairi wajhillah, na kutoa kusiko na lengo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama tulivyosema katika aya iliyopita, walipigiwa mfano Saidina Abubakar Siddiqi na Saidina Uthman ibn Affan waliposhindana katika kutoa kusaidia Uislamu, ndio katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wanatarikhi wanatuambia, jitihada hizo zilikuwa kuliandaa jeshi katika vita vya Tabuk. Wawili hawa walitoa kiasi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha aya kuonyesha thamani ya kile walichokifanya. Ni hivyo hivyo yeyote anayefanya jambo lililo jema Mwenyezi Mungu analiona, na anayefanya jambo lisilofaa Mwenyezi Mungu analiona, na bila shaka kila mmoja wetu atalipwa kwa namna anavyofanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao, ibtighaa mardhatillah, kufanya hivyo lengo ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tathbita min anfusihim, lakini pia ni kuzipa nguvu, ni kuzithibitisha imani zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamathali jannatin, ni kama vile bustani ya miti au ya matunda au shamba, birabuatin, iliyokuwa katika eneo la mwinuko, asabaha wabilun, shamba hilo likakutwa na msimu wa mvua, faatat ukulaha, mvua iliponyesha vizuri, basi mazao yake yakaja kwa namna nzuri, dhifaini, zaidi ya ilivyotarajiwa. Sawa sawa. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wanaotoa mali zao, ibtighaa mardhatillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, thamani yake na malipo yake. Watathbita min anfusihim, na kuthibitisha nafsi zao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamathali jannatin, ni kama vile bustani iliyopo mahali au shamba lililopo mahali, birabwatin, palipo na mwinuko. Kutaja palipo na mwinuko ni kuonyesha kwamba unaweza kuwa una shamba liko bondeni, mvua ikaja, shamba lile lisinufaike na maji hayo, au mazao yaliyopo katika shamba hili yasinufaike na maji hayo, kwa sababu maji yakatuama pale bondeni yakawa mengi kuliko mahitaji ya mazao. Nasema shamba hili birabwatin, lipo katika mwinuko, asabaha wabilun, limepatwa na mvua, mvua imenyesha vizuri, faatat ukulaha, maji hayakuzidi wala hayakupungua. Kwa hiyo limepata mvua vizuri mpaka mazao yakamea kwa kiwango kizuri cha kuridhisha, dhaifaini, mara mbili kuliko idadi ya kawaida, au mara mbili zaidi ya shamba lililoko bondeni ambayo mazao yake yanaweza yakazidiwa na kiwango cha maji yakaathirika kuzaa kwake vizuri. Wa illam yusibuha wabilun, na hata kama halikupata mvua ya kutosha, kwa sababu liko katika mwinuko, fatallu, ukungu tu unatosha mazao yale kuendelea kukua na kupata mazao mazuri, kama ambavyo tunaweza kuona ukianzia maeneo ya Lushoto hapo ukienda mbele mpaka Korogwe huko, Korogwe Lushoto, ukienda mpaka huko ndani huko, yako maeneo ya miinuko. Hata kama mvua hainyeshi, ukungu tu unaotanda wakati wa jioni na umande wake unatosha kabisa kuyafanya mazao yakamea. Sasa ndio anasema mtu ana shamba la aina hiyo liko katika mwinuko, lakini limekutana na masika ya kawaida, shamba likapata maji ya kiasi yanayotosheleza mahitaji ya mazao, mazao yakamea vizuri zaidi. Na hata pale ambapo mvua imeondoka kwa sababu msimu wake umekisha, fatallu, ukungu unaoenea eneo hilo kwa sababu liko katika mwinuko unatosha kabisa kuyafanya mazao yamee na kukua vizuri. Wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala, bima ta'maluna basir, katika yale mnayoyafanya anayaangalia, anayaona yote mnayoyafanya. Kuja kauli hii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila unalolifanya analiona, ni agizo kwamba kila unalolifanya lifanye vizuri kwa umakini, wala usione uko peke yako. Jua jambo lako linakaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litoe kwa utaratibu unaotakiwa. Na kwa sababu msingi wa mazungumzo ni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo yeyote anayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima achunge adabu na nidhamu ya kule kutoa. Kwanza atoe kilicho cha halali anachokivuna, asinde kule akaiba kwa ajili ya kutoa sadaka, asidhulumu kwa ajili ya kutoa sadaka. Lazima atoe kitu cha halali, na akikitoa akitoe kwa adabu na nidhamu, asikitoe kwa kujifaharisha, akitoe kwa adabu na nidhamu, akijua anayempa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio huyo anayepokea kwa jicho lako unalomuona. Huyo anayepokea kama tulivyosema, almalu lillahi fi aidina, mali ni ya Mwenyezi Mungu iliyo katika mikono yetu. Kwa hivyo ikitokea unatoa, maana yake jua unatoa haki isiyokuwa yako na unatoa mali ya Mwenyezi Mungu, na unayempa kupokea basi usimuone ni dhalili kwa sababu anapokea, jua unayemkabidhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia iondoe shaka ya mambo yetu ya kibinadamu. Mambo yetu ya kibinadamu yako hivi: akisimama mmoja wetu kuchangisha hapa, kila mmoja wetu huwa na tafsiri yake. Yupo rohoni anayesema hivi, hela zote hizi zinakwenda kwenye madhumuni yaliyokusudiwa kweli, au anakula hawa? Naeleweka vizuri eh? Ehe, hii huwa inapita katika moyo. Sasa kwa adabu za kutoa, Jua kwamba muda wa kuwa unatoa ibtighaa mardhatillah, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingiza katika imani yako jambo hilo unampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutoa, innamal a'malu binniyati, hakika jambo lolote thamani yake ni nia ya mtoaji, wewe utakuwa umemaliza. Aliyopokea naye ana dhima na dhamana yake, ambayo baada ya wewe kutoa dhima na dhamana hiyo kwako imeondoka. Pesa hii kama inavyosema, mnaona nguzo zetu hizi, mnaona hivi, ni nyie tu, ni nyie tu. Kumbe ukitoa hapo na bamia imo humo humo ndani. Sio nguzo hizi tu, na bamia iko ndani humo, ili kwako lisikupe tabu. Msingi wa kutoa kwako lilikuwa tamko la ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal a'malu binniyati, hakika si jambo nyingine, kukubaliwa kwa jambo ni kwa nia ya yule mwenye kutoa, na huyo anayepokea naye ana dhima yake, lazima ajue jambo hilo lina sura gani. Kama tulivyosema huko nyuma, dhana ya kutoa wakati fulani ni sanaa. Ni sanaa, wote tunakubaliana tunatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupo kutoa kwingi na kupo kutoa kidogo, kuko kushawishika kutoa zaidi na kuko kushawishika kutoa kidogo. Hii yote ni sanaa inayomwezesha mwanadamu atoe au asitoe, atoe kidogo au atoe kingi. Lakini anayetoa awe na nia kwamba ninatoa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake yamekwisha kamilika kwa yeye kule kutoa. Isipokuwa naye aliyopewa, pamoja na kuwa waliotoa wamepewa malipo kamili kwa namna walivyokusudia, waliopewa na wao wachangie kuwawezesha watoaji watoe zaidi kwa kuyapeleka matumizi yalichotolewa katika maana iliyokusudiwa. Isipofanyika hivyo, jambo hilo huwa linaviza, linarudisha nyuma moyo wa kutoa wanaotoa, kwa sababu ya tafsiri ya wazi wanayoiona kwenye matumizi yanayofanyika. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mnayoyafanya, mnayotoa, kwa mnayowafanya, mnayopokea, basiru, Mwenyezi Mungu anaona kabisa kila mnachofanya. Ayawaddu ahadukum, je, angelipenda mmoja wenu, antakuna lahu janna, awe na shamba lililo zuri, min nakhilin, ndani yake lina mitende, wa a'nabi, na mizabibu, tajri min tahtiha al-anharu, katikati ya shamba hilo kuna katiza mito ambayo inawezesha kumwagilia kwa urahisi, au miti ile kupata maji ya uhakika kwa sababu mto unapita ndani yake. Min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarati, ana katika shamba hilo kila aina ya matunda na mazao mazuri anayo mtu huyu katika shamba lake. Wa asabahu al-kibaru, na yeye Mwenyezi Mungu akamkirimu akawa mtu mzima, matarajio yake ni shamba lile, lakini pia shamba lile likawa linamsaidia. Walahu dhurriya, na yeye anao watoto wengi, kwa sababu ana mali hiyo ya shamba, basi inamwezesha kutunza familia yake kwa urahisi. Walahu dhurriyatun dhiafa, na anao watoto madhaifu. Manake yeye ni mtu mzima alafu ana watoto madhaifu. Watoto madhaifu sio wagonjwa, ana watoto wadogo ambao sio rahisi kuwapa kazi ya kutunza shamba. Kwa hivyo yeye analitegemea lile shamba kwa ajili ya kutunza watoto wake wadogo. Fa asabaha i'saru, mara katika kipindi fulani bustani hilo, shamba hilo likakutwa na kimbunga. Likakutwa na kimbunga. Fihi narun, kimbunga hicho na upepo kiliokuja nao kikaja na ufuke wa moto, au kikaja na moto, kimechukua moto kwa upepo huo ulikotoka ikauleta paka kwenye shamba hilo.
Fahtarakati, shamba lote likaungua. Je, mtu mzima huyu unafikiri hali yake itakuwaje? Matarajio yake ni shamba alilonalo. Alhamdulillah, shamba liko vizuri, anao watoto wadogo, matarajio yake mavuno haya yatamsaidia kwenye utunzaji wa watoto hayo. Akaja akapatwa na janga la kimbunga. Hii ni mambo ya tabia nchi haya. Haya ni mabadiliko ya tabia nchi. Kakaja kimbunga, upepo, janga lolote lile, lakini fihi narun, ndani yake kukawa na moto. Sawa ni moto wa kuwaka, sawa ni fuke ambalo linaweza kukausha mazao yote. Fihi narun fahtarakat, basi mazao yakaungua. Yanaweza yakaungua tikitiki kwa maana ya moto, yanaweza kuungua yakafa kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yaliyokuja yamekuja na joto ambao mazao hayawezi kuhimili joto hilo. Fahtarakati, yakaungua yakiwa hapo shambani. Kadhalika kwa namna hiyo hiyo, yubainu Allahu lakum, anakubainishieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yenu al-aya, mambo na dalili mbalimbali zinazoweza kutokea katika maisha yenu, la'allakum tatafakkarun, kwa kutarajia jambo hilo liwasaidie kufikiri ya kutosha. Kwa hivyo mtu asione ana mali akajiamini sana kupita kiasi, akafikiri mali yake ndiyo kila kitu. Asione ana watoto akaona watoto ndiyo kitu kikubwa sana kitakachomsaidia na kila kitu. Hapana, unaweza kuwa na mali, mali ikaondoka ukabaki wewe. Unaweza kuwa una watoto, watoto wakaondoka ukabaki wewe. Unaweza kuwa na watoto wewe usiondoke na watoto wasiondoke, bali maadui zako wakao hao watoto wako. Wako watoto wanafikiria utakufa lini ili wachukue mali iliyobakia, kwa sababu huruhusu matumizi kama wanavyotaka wao. Kwa hivyo walitamani ufe lini ili wapate kuchukua mali hayo. Ni kama hadithi ya yule bwana aliyokuwa na mtumishi wake akimpenda sana, na kwa sababu ya maendeleo duni ya wakati huo, mtumishi huyu ilikuwa kazi yake ni kuamka mapema kabla ya sala alfajiri, akimtayarishia bwana wake maji ya kutawadha, akiyachemsha na kuandaa kandili na kwa ajili ya kumsindikiza msikitini. Na alikuwa akitangulia mbele ili bwana mkubwa aone mwanga, njia ya kupita mpaka afike msikitini. Siku moja kijana huyu akaja akasikia dua njema ya bwana huyu akimwombea, akasema, kwa kweli mfanyakazi wangu huyu nampenda sana, na ninawahusia watoto wangu, mimi nikifa huyu mfanyakazi mimi nimemwacha huru, asiendelee tena kuwa mfanyakazi hapa, atanitumikia mimi tu, lakini baada ya kifo changu nimemwacha huru. Kwa hivyo wanangu, sikieni usia wangu na muuzingatie usia huo. Wakati anasema haya, bwana mkubwa anawaambia watoto wake, yule mtumishi anausikia. Kulipokucha asubuhi, hakuamka kama kawaida yake, akachelewa kuamka. Lakini hata alipoamka akafanya matayarisho kama ya kawaida. Kisha wakati wanakwenda msikitini, kawasha taa yake vizuri, akakaa nyuma ya yule bwana mkubwa, wanakwenda msikitini. Bwana mkubwa akamwambia, imekuwaje leo? Kwanza mbona umechelewa kuamka? Akamwambia, niwe radhi bwana, kama mwanadamu nimepitiwa. Ehe, sasa mbona uko nyuma leo, taa umeweka nyuma na sisi tunakwenda huko mbele? Akamwambia, kweli bwana, nimefanya hivi kwa sababu nimesikia maneno uliyozungumza jana yamenirudisha nyuma kidogo. Yamenirudisha nyuma kwa maana hapa nilipo sasa, tajiri yangu nilikuwa nikikupenda sana, ndio maana nilijitahidi kuamka mapema kila siku kabla yako na nikutayarishie kila kitu. Lakini jana nilisikia maneno yalinitia uchungu sana, yalinipa wasiwasi, yaliniongezea uzito, na nikaona sasa tajiri yangu wapi tunakwenda. Kwani nilisema nini? Mimi nilisema maneno mazuri kwa ajili yako. Mimi nikifa, wewe usiendelee kuwa mfanyakazi hapa, uachiwe huru uende zako. Ambia hilo ndilo lililonipa shida. Toka uliposema hivyo, hapa nilipo Natamani utakufa lini ili nipate uhuru wangu. Siku zote nilikuwa natamani kukutumikia na nilikuwa nikiamka mapema kukutumikia, lakini kwa neno lako lile umeniingizia kitu katika moyo wangu, sasa natamani kifo chako. Najiuliza, kumbe uhuru wangu umeshikiliwa na kifo chako. Sasa nisingependa niingie msikitini nimuombe Mungu akuue wewe ili nipate mimi uhuru wangu. Akamwambia basi mwanangu, niwie radhi, ile nalifuta na nini. Basi baada ya kufuta hayo, kijana akarudi katika utaratibu wake, anaamka mapema, anawasha taa, anapeleka mbele bila ya tatizo la namna yeyote. Kwa hivyo kila mmoja wetu kwa kweli anatakiwa ajitambue vizuri, ajue thamani yake na nafasi yake na nafasi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ipi, na tutende kama ambavyo kila mtu angelipenda kutenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemalizia maneno hayo kwa kusema, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun, je, anapenda mmoja wenu awe na shamba min nakhili, ndani lina mitende, wa a'nabi, na mizabibu. Si hilo tu, tajri min tahtiha al-anharu, linapita ndani ya shamba hilo mito, kwa maana hakuna tatizo la maji. Lahu fiha min kulli shay'in, ana ndani ya shamba hilo sio mitende na madhabibu tu, min kulli thamarati, matunda ya kila aina na mafanikio makubwa yanao katika shamba lake. Wasabahu alkibaru, na yeye kawa mtu mzima. Walahu dhurriyatu, na yeye ana watoto dhuafa, wadogo. Fasabaha al-isaru, shamba hilo likapatwa na upepo mkali. Fihi narun, upepo huo ndani yake una moto. Fahtarakati, shamba likaangamia. Kadhalika yubainu Allahu lakumul aya, Mwenyezi Mungu anakubainishieni dalili za namna hiyo, la'allakum tatafakkarun, ili mpate kutafakari vizuri, kila mmoja afanye kwa namna ambavyo itampa matokeo mazuri hapa duniani, lakini pia itampa matokeo mazuri siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosoma adabu za kutoa, hapa pia tunaangalia maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kutoa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoa kinyume cha radhi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa kwa kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida na mwanadamu hapa duniani, lakini kuna faida pia akhera. Na kutotoa kinyume cha Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amepafananisha na hili shamba zuri ambalo baadaye limeungua. Manake kama unacho ulicho nacho, umepata ulichopata kwa njia za halali, ukakitoa kwa namna mbaya, ni sawa ulikuwa una shamba zuri, umelilea, umelilima, umetia mbolea mpaka limemea, mazao yamekuja, unakaribia kuvuna, likaja janga likaharibu shamba lote lile. Maana ya kazi yote uliyoifanya inapotea. Kwa hivyo inawezekana umechuma vizuri ukaja uharibu thamani ya ulichokifanya kwa sababu ya kutoa kinyume na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mfano namna hii ili mwanadamu ajifundishe kwamba unaweza kufanya jambo na mwisho wake usiwe mzuri, na unaweza kufanya jambo mwisho wake ukawa mzuri. Kwa hiyo tuzingatie, tutoe kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusitoe katika misingi ya kujionyesha na wala tusitoke nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleweka hapo eh? Hapo tumemaliza aya ya 266 katika surati Al-Baqara. Yupo mwenye tatizo hapo? Na hasa nyie wenye hela hela nyingi, wenye hela hela nyingi humu wamo. Kwani hela nyingi nyewe mnadhani ngapi? Wingi kwenye Kiarabu unaanza tatu. Kuna moja, mbili, wingi. Wingi kwenye Kiswahili unaanza mbili, moja, wingi. Sasa nyie hata 300 300 hamna nyie. 3,000 3,000 nyie hamna nyie. 30,000 30,000 nyie hamna nyie. Mna hela nyingi nyie.
Sheikh, naweza kuuliza swali hapo?
Tafadhali.
Naam. Kuna watu wanatoa sadaka, mfano mtu anatoa sadaka yuko Uturuki au yuko Uingereza, anatoa.
Anasema kuna watu wanatoa sadaka na wao wakiwa mbali, wana wawakilishi mahali fulani kwa ajili ya kuwatolea sadaka hizo. Wanatoa maagizo kwa wawakilishi hao, unapotoa sadaka nichukulie picha, still picture, picha ya video nitumie, nione unatoa toaje, unatoa kiasi gani, umempa nani na nani. Itanisaidia sana mimi katika kule kutoa. Tatizo hilo langu mie la kwako wewe. Aha. Umeelewa vizuri hapo eh? Sasa nasema kwa watekelezaji wa jambo hili, jambo hili hutokea likaleta usumbufu, likaleta tabu. Kuna watu, naongeza mie tu sasa ili kusaidia kuelewesha vizuri. Kuna watu tunaowapa wataki kupigwa picha. Ehe, na mimi nataka nipige picha, mwenyewe anaitaka. Naeleweka vizuri eh? Kuna watu kupigwa picha ni bidaa. Pokea fedha sawa, lakini kupigwa picha bidaa. Na mimi nataka nitoke picha. Sasa huyu wa namna hii, naongeza hayo, nisimpe nikampe anayetaka kupiga picha, au pamoja na tabu hizi ninazopata, hii imekaaje hivi? Ehe. Ilivyokaa ni kama alivyoeleza, ndivyo ilivyokaa, kama hivyo ulivyoeleza. Ehe. Tunachoweza kusema ni kitu kimoja. Watoaji hawa wameanza kutoa kabla maendeleo ya picha na video hayajatokea. Watoaji hawa wameanza kutoa kabla ya uwezekano, wakati unatoa physically na yeye kule anaona kama umetoa wakati ule ule, sawa sawa. Ehe, unaweza kumwekea video call pale, ataona unachotoa wakati huo na yeye wakati huo anakiona. Watoaji wameanza kutoka wakati huo. Yako mambo mbalimbali yamechangia kutokea kwa haya. Yamechangia kutokea kwa haya kwa sababu ama malengo mabaya au mazuri ya mtoaji, ama malengo mabaya mazuri ya wakala anayefanya kazi hiyo. Imetokea watoaji kule, huyu anayekupa wewe na yeye si chake, na yeye kakichukua kwa watu kakupa wewe utoe. Anataka awahakikishie waliompa kwamba mlichokitoa kimetolewa, tena kimetolewa chote. Anahitaji vielelezo vya kumsaidia kuthibitisha huko kutolewa. Inawezekana video call na picture zinaweza kuwa msaada wa kumthibitishia au kueleza kuwa katoa na katoa kwa kiasi gani. Hilo ni jambo moja. Kwa upande huo mtoaji, yako mashaka ya dunia leo. Yako mashaka ya dunia leo kwamba kuna taarifa umetoa fedha mahali fulani kusaidia jambo fulani. Vielelezo vinavyotoka kule ilikokwenda pesa vina msaada kwa mtoaji kupata majibu ya maswali hayo anayoweza kuulizwa, sawa na mamlaka iliyoko karibu yake, sawa na mwingine yeyote, kwamba bwana, hicho unachokisema si kweli, mimi nimetoa hapa kwa madhumuni haya na kielelezo ni hichi kuwa mie nimetoa. Kwa hivyo inategemea mtoaji kule amekutwa na hali gani mpaka akadai jambo la namna hii. Turudi upande wa pili wa wakala na mtoaji. Wako huku mawakala wa kweli wanatoa tena katika ule utaratibu unaopendekezwa na Mtume, ukitoa mkono wa kulia mkono wa kushoto usijue, wanatoa. Lakini pia wako mawakala wasiotoa, wanatoa robo ya walichopewa, kinachobakia kinakuwa cha kwao. Naeleweka vizuri eh? Jambo hili limekwenda mpaka likafikia kupoteza uaminifu kwa watu. Tatoa mfano hai. Huko mwaka mmoja Taasisi ya Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu ilikuwa ina chombo kinaitwa Baitul Mali. Mimi nilikuwa mjumbe katika chombo hicho. Tulikuwa tuna kazi ya kuidentify, tulikuwa tunafanya kazi kama laamilin, kuidentify umasikini na masikini na mahitaji yao, na tulikuwa tukifanya survey kwa kanda kwamba bwana, safari hii Kinondoni, basi tutembelee Kinondoni tuangalie katika nadharia ya kawaida ya macho, misikiti iliyo na umasikini mkubwa kwa macho ni ipi? Hii hapa. Misikiti iliyo na masikini wakubwa mle ndani ni ipi? Hii hapa. Tunajiridhisha kwa macho, tunakwenda tunatembelea pale, tunahojiana na watu na nini. Yuko mtu mmoja tulimuidentify kwamba huyu ni katika masikini kwa kweli, alipaswa kutoa zaka. Mimi nikapewa kazi ya kuongea naye ili ile zaka atakapoipata asione do makange ya kuku mie sijala, akaona na yeye akapate makange ya kuku au makange ya firigisi. Kinondoni hii kwa makange ya firigisi na makange ya kuku maarufu sana. Ehe, iwe huna tu lakini maarufu sana. Sasa ili asiwe kapata hela akaona do na mimi nikapige makange, ile hela aitumie katika kujizalishia, angalau imsogeze na kumuondoa katika matatizo. Kazi hiyo nilipewa mimi. Kwa hivyo mimi nikamuidentify, nikazungumza naye, nikakaa naye muda wa kutosha, tunaelekezana namna gani bwana, kwa mfano ukipata pesa mzee wangu unaweza kufanya nini? Ah, mimi na wajukuu zangu naweza kufanya hivi. Ah, wakila hizo hela, watakulaje watu? Kazi wanafanya nini? Tukaelekezana mpaka ikafika siku ya zaka. Nikamuingiza kwenye jina ile, nikamchukua mimi mwenyewe nikampeleka mpaka kituo cha zaka, nikamwacha pale. Basi sisi tumeingia kwenye ofisi, tumesha identify majina, huyu kwa namna ya mahojiano na utafiti anapaswa kupata kiasi hichi kwa kazi yake kinamtosha, huyu kwa kiasi hichi kwa kazi yake kinamtosha, huyu kwa kazi yake anapata kiasi hichi. Basi wakapata viwango tofauti, na yeye akapata. Kwa bahati, nasema bahati wewe weka unapotaka, nzuri au mbaya. Ehe, bahati kuna tabia, mara inaitwa nzuri, mara inaitwa mbaya. Mimi tu ndio na tatizo. Bahati kuita mbaya sioni vizuri, lakini sizuii matumizi hayo. Kwa hivyo ndio maana nasema kwa bahati, ili wewe uweke unapopataka. Katika watu waliopewa walipokutana pale, mmoja anamjua, akaenda akamuuliza, mwenzangu umepata ngapi? Naeleweka vizuri eh? Akamwambia nimepewa kiasi fulani, kikawa tofauti na kile alichopewa yeye. Kesi ikaanzia hapo. Umeona bwana? Kesi ikaanzia hapo, ikaja bwana kina Kundecha wezi bwana. Kundecha wezi, bahasha yangu wamepunguza hela, wameingiza kwa watu wengine, wale wajanja wajanja wamewahi, bahasha zao hazikupunguzwa hela, sisi wametuona wazee wazee, zimepunguzwa hela hivyo na nini. Unaona hiyo eh? Unaona binadamu ulivyo. Alikuwa habari hana wala hajui atapewa nini. Na hata alipokuwa akihojiwa hakujua hivi nahojiwa mimi kwa jambo gani. Alikuwa anahojiwa kupima uwezo wake na namna anavyoweza kufanya kazi. Kikawaida iko hivi, ukimwona mtu anapitisha hapa karanga hapa, kazibeba kwenye kikapu kaweka hapa, na ameweka na mawe yake hapa ya kusaidia kujua kwamba ana karanga kwa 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 kwa. Siku hizi zile shilingi hakuna, kwa hivyo wanaweka mawe kwa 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 kwa. Ukizipima zile karanga zake zinaweza kuwa kilo 2, kilo 3, ni ule mfuko ule. Huyu ukimpa gunia la kilo 100 za karanga hujamsaidia. Naeleka vizuri? Huyu ukimpa gunia la kilo 100 hujamsaidia. Inawezekana mpaka akimaliza kukaanga karanga ya mwisho, nusu ya gunia limeliwa na panya. Manake hana pa kuweka, hawezi kutunza na hawezi kuuza kilo 100 kwa siku. Kuuza kwake ni hivyo, kilo 2, kilo 3 ndio anaweza kumudu akatembea nayo bila ya shida. Kwa hivyo ili kumsaidia, unaweza kumpa mtaji wa siku 2 3, Ambao anaweza kutunza na anaweza akauza ili kumsaidia. Ukimzidishia kiwango hicho, unampa kazi ya kufikiria wapi akaweke, wapi atunze. Naelewa kwa vizuri? Ehe, inawezekana wanapokaa, tuna mtindo sisi wa jobless, chumba kimoja wanakaa watu wanane. Sisi bwana tumekuja kutafuta hapa, hatukuja kwenye starehe, tumekuja kutafuta. Chumba kimoja watakaa watu wanane, kukicha asubuhi, huyu ana deli la kahawa, huyu ana hivi, huyu ana kashata, wote wanatoka kwenye mihangaiko. Sasa umempa gunia la kilo 100, anaingiza mle ndani, ameoccupy eneo la kukaa wenzie. Bwana wewe sasa vipi? Badala kuwa umemsaidia, umemuingizia vita nyumbani anakokaa, kwamba sasa eneo lote anatumia yeye. Sasa wewe si lote utatumia wewe. Matokeo yake wewe wengine wakitoka unachota, unakula, unafanyaje? Wewe utalimaliza hili lini? Kwanza umepewa. Umeelewa? Kwa hivyo utajikuta kile ulichokusudia kumsaidia hakikufikiwa. Sasa tunasema kwenye kesi hii tutaanza kuihukumu kwa kuzingatia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo ni kwa nia. Ikiwa mtoaji kaweka sharti la kupata picha ili ajionyeshe kwa watu, hukumu zimeshaeleza na Qur'ani imeshaeleza juu ya jambo hilo. Ikiwa nia ya picha ile ni kumkagua wakala wake, kazi hiyo anaifanya kweli au haifanyi kweli, yuko sawa sawa na halina shida. Na tatizo unalolipata wewe katika kuchukua hizo picha, wapiga picha kama hawataki, tafuta mbinu ya kufanya ili umuonyeshe kwamba sadaka ile imetolewa. Usumbufu utakuwa ni usumbufu sehemu ya kazi yako, sio usumbufu kwa sababu ya sharti alilokupa. Sharti alilokupa lilikuwa linajenga kupata imani ya jambo hilo kwamba linafanyika, kwa sababu upo uwezekano wa jambo la namna hiyo lisifanyika uhakika. Naeleweka vizuri? Ndio maana nikaja na mfano huu, mtu ambaye hakujua kabisa, lakini kaja kulalamika na kuona wizi, kadhulumiwa, na yeye katafutwa, kaelimishwa na nini, mpaka akapimwa kwamba bwana huyu kiasi hichi kinamfaa, anaweza akijibana hapa anaweza akatoka. Yeye akaona yule kapewa kile, mimi nimeshaibiwa, hawa wezi, hawa wezi ni kina nani? Au waliokupa ndio wezi. Unaona tatizo liko hapo. Ehe, sasa mambo haya yanatokea. Kwa hivyo kutafuta hakika ya jambo ni jambo halina wasiwasi, isipokuwa tu nia ya kufanya hivyo ni kitu gani inafanywa. Mtu yule mwagizaji wa jambo hilo na wewe mfanyaji wa jambo hili, inawezekana huko shaka kunahitaji kutoa na shaka. Naye mambo kweli yamethibiti. Miongoni mwa mambo yamethibiti, kwa mfano sisi Tanzania hapa zamani, kila mwaka tulikuwa tunapata nyama za kutoka hija, zilikuwa zinakuja hapa, zikaja zikakata, haziji tena. Kwa maana kule bana nyinyi mnawapelekea sadaka, wao wanauza. Naeleweka vizuri? Zikakata, zikarudi, zikahamishwa kwa waliokuwa wakipewa mwanzo, zikawa zinapewa watu wengine, sawa sawa, nazo zikenda zikakata. Sababu za kukata za mwanzo na sababu za kukata za pili zinatofautiana. Wa pili zilikata kwa sababu mzigo ulipokuja bandarini, bandari ikasema lipeni kodi. Wakachelewa kulipa kodi, kama watatakiwa kulipa kodi, kitu chenyewe cha msaada. Sawa sawa. Mwaka wa kwanza walipata vizuri wakagawa, mwaka wa pili wakaambiwa lipeni kodi. Hawakulipa kodi au wamechelewa kulipa kodi mpaka ule mzigo ukaharibikia pale bandarini. Wale bana ukiwapelekea vitu mpaka vinaharibika, wamekaa navyo tu, hawana sababu ya kuwapa, kakata. Unaona hizo sababu eh? Ehe, ni sababu genuine zipo, na hizi sababu si kwamba nazisikia, nazijua hasa, nimeshiriki kuziona zinavyofanyika. Naeleweka vizuri eh? Ehe, nazijua vizuri. Kwa hivyo hayo mambo yapo, kwa hivyo yanaweza kumlazimisha mtu kujiondoa shaka, hebu nihakikishie jambo hili, jambo hili. Kama nia sio mbaya, Uislamu na sheria haina tatizo kwa hayo yanayofanyika, muda wa kuwa ni kupata hakika na ithibati inayoweza kufanya watoaji watoe vizuri, kama tulivyozungumza hapa kwenye utoaji wetu hapa. Mzungumzaji wetu katika utoa hapa anatakiwa awakinaishe wanaotoa kwa namna nzuri, na ikiwezekana Kuna ile siku ya mapato na matumizi kama ambavyo anasoma hapa hapa, kuna staili ya kutoa taarifa za mapato na matumizi kiaina. Kama jamani, nimeona feni zenu jamani, pamebaki taa sita, taa sita, taa sita, taa sita. Kuna siku naziona tatu zimewaka, zimebaki tatu tatu. Hiyo ni sehemu ya taarifa ya mapato na matumizi, sawa sawa. Kwa maana mtu aliyetoa aliambiwa habari ya taa, baada ya muda akaona taa zimetengenezwa. Wakati fulani haimpi shaka sana ya kuhoji, ulinunua risiti kwa wapi na nini, sikaona taa. Lakini bado kwenye mpango wa fedha, kwenye mapato na matumizi, kutoa taarifa inayoonyesha risiti, namna ulivyonunua na pengine namna ulivyobageni. Hukukimbilia tu taa kwa sababu ya kununua duka la jamaa yako, ulitafuta mahali ambapo taa ile inaweza kununuliwa kwa bei nzuri, ili fedha ndogo tulionayo iweze kununua kiwango kikubwa cha mahitaji yetu badala ya kukimbilia mahali pamoja. Hii inatia moyo watoaji, na ukiwaambia jamani, mchango wetu unaendelea, wanapata nguvu ya kule kujitolea. Kwa hivyo bwana, hilo nalo liko hivyo hivyo. Inategemea tu wameagiza kwa sababu gani. Kwa hivyo ukiagizwa usikatae katae sana, piga picha hizo peleka, mpaka ukipata shaka, bwana wako katika ria, basi kama katika ria acha bwana, ufanye jambo lingine kwa maelekezo ya Mtume Muhammad, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha kila linalokutia shaka, fanya lile ulilo na hakika nalo. Eleweka vizuri hapo, moyo wako utatulia na alhamdulillah utakwenda mbele. Tumeelewana vizuri hapo? Haya, jambo lingine linahusiana na huko kutoa. Hii aya ya 267, tumetoka aya ya 266, bado inaendelea na dhana ya kutoa. Utaona mtiririko huu umekuwa ukitumika sana. Pakija habari ya kutoa, panakuja mtiririko wa kutoa. Ni kama vile wafanyabiashara wanavyokwenda. Ukienda Kariakoo ukikuta safu ya maduka ya mafuta, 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 una spare, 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 spare. Bwana, nikakae pa peke yangu. Unaweza kukaa pa peke yako ukadorora. Kwa sababu unajua ukitaka spare area yake ni hii. Wewe umekwenda kukaa umeweka spare kwenye eneo la mafuta. Sasa watu wakipita wanasema haya ndio mafuta gani? Huyo na wazimu. Umekaa eneo silo. Naeleka vizuri. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu kapanga, anazungumza habari ya wachamungu, anaeleza uchamungu, alafu anaeleza matukio yanaweza kufanywa na wachamungu, anaeleza utoaji, anaeleza utoaji, utoaji mzuri, utoaji mbaya, utoaji kwa kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utoaji al-infaqu tayyibu min al-amwali la al-khabith, kuni kutoa katika vitu, toa kilicho kizuri na sio kutoa kilicho kibaya. Naeleka vizuri eh? Kwa kawaida sisi tukiambia toeni, vidole vyetu hivi vina utaalamu. Kiingiza mfukoni hivi kidole kinajua kabisa noti iliyochakaa ni ipi, ndio inatoka ile. Humo ndani unafanyika uchambuzi, ta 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 ta, inatoka iliyochakaa hiyo hapo. Naeleweka vizuri ah? Dini inatutaka tutoe vilivyo vizuri. Ya ayyuhalladhina amanu, limeanza tamko la kuwahamasisha Waislamu katika kutoa kwa kuwatambua wao ni waaminifu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toweni, min tayyibatin, katika vilivyo vizuri, ma kasabtum, kwa vile mlivyovichuma. Naeleweka vizuri eh? Kwa maana hapa inataka toeni kilicho kizuri ambacho hata wewe ungelipewa ungechukua. Eneo moja. Naeleweka vizuri eh? Toeni kilicho kizuri hata wewe unakihitaji. Hii ndiyo walisifiwa Ansar wakati Muhajirina wanahama kutoka Maka kwenda Madina. Ansari walisifiwa kwa sifa hii. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba maansari waliwapendelea na kuwapa ndugu zao Muhajirina waliokuja Maka, wakawapa kuliko ambavyo wangeweza kuchukua wao wenyewe. Wayuthiruna ala anfusihim, waliwazidishia wenzao kuliko nafsi zao. Mungu akasema ulaika humus sadiqun, hawa ni wakweli. Akikusifia Mungu Atakayekukashifu nani? Kama Mungu kakusifia, maana yake ameona ndani ya nafsi yako. Anasema ulaika humu sadiqun, kwa maana walitoa, waliwapa wenzao sawa sawa. Yuhibbuna man hajara ilaihim, waliwapenda wale waliohamia kwao. Wayuthiruna ala anfusihim, na liwapa zaidi kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, ingawa hivyo walivyokuwa wakivitoa sio kwamba walikuwa wavihitaji, na wao walikuwa wanavihitaji, lakini wakijua wenzetu wana uhitaji zaidi, ngoja tuwape wao kwanza, sisi wenyeji hapa tutatafuta tena, hakuna wasiwasi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toeni, min tayyibatin, katika vilivyo vizuri. Manake kama una vitu 10, chagua kilicho kizuri katika hivyo vitu 10. Min tayyibati, chagua kilicho kizuri, ma kasabtum, mlichokichuma. Wa mimma akhrajna lakum, na toeni vile ambavyo sisi tumekusaidieni kukutoleeni vitu hivyo, minal ardhi, kutoka katika ardhi, miongoni mwa dhahabu, miongoni mwa fedha, miongoni mwa tanzanite, miongoni mwa marubi na nini na vitu mbalimbali vya thamani mlivyo navyo, kumbukeni kutoa. Na hapa ukienda kwenye fiqhi ya zaka inakwenda pale mtu anapochimba ardhini madini ya namna yoyote akapata kwa kiwango cha nisabu, basi khumusahu, sehemu moja ya tano anatakiwa aitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na vile tulivyokutoleeni katika ardhi. Wala tayammamu al-khabitha bitayyibi, wala msichague, msibadilishe, msichague kizuri au kibaya ndio mkakiona sawa sawa. Wala tayammamu alkhabitha, wala msikichague kile kibaya, minhu, katika kichwa hivyo, tunfiqun, ambacho ikawa ndiyo mnakitoa. Walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi, na kitu hicho ingetokea unapewa wewe usingekichukua, labda umefumba macho yani maana yake utachukua, basi tafanyaje tena ndio tushapewa. Usitoe kitu ambacho wewe pia unakiona hichi hakifai. Toa kilicho kizuri kumpa mwingine, sawa sawa. Na hii ndiyo pia imesema katika Qur'ani ikisemwa kusifiwa Imamu Ali. Inasemaje ile? Mmesahau eh? Kuna ile inayomzungumza Imamu Ali. Aya itakuja inshallah, itakuja inshallah, kwamba toeni katika vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu amekutoleeni katika ardhi, wala msichague kibaya katika hivyo mnapotoa, ndicho mtakitoa. Walastum biakhidhihi, hata nyinyi msingechukua, illa an tughmidhu fihi, isipokuwa labda mfumbe macho muwe mmelazimika kuchukua. Isiwe hivyo. Waalamu, najueni, anna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ghaniyun, ni mkwasi. Kukuambieni toweni si kwa maana huko mnakotoa Mungu kashindwa kupeleka mahitaji. Inna Allah ghani, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, anaweza kutoa kila kitu mahali popote. Kule kukwambieni toweni ni mtihani kwenu, lakini pia ni kukuwekeeni mazingira mazuri yatakayowapa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msifanye kama ile kule fikra ya kikafiri ambayo inasomeka katika surati Yasin, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, walipoambiwa toweni katika vitu alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu, wale makafiri wanawaambia masahaba, nyie kweli hamna akili. Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, tuwape watu ambaye Mungu angelitaka angewapa yeye mwenyewe. Wewe Mungu kawanyima, unawapea nini? Yaani wewe unajifanya mkarimu sana kuliko Mungu. Mungu kawanyima, wewe unawapea nini? Haya maneno ya ujeuri hayo, naeleka vizuri. Sasa nyinyi msiwe katika hali ya namna hiyo, msiwe. Toweni tena katika vitu vizuri mlizoruzukiwa, na toweni kile ambacho hata ingefikia unapewa wewe, wewe pia ungechukua.
Usitoe kitu kwa sababu hii sasa naona hakina kazi ndio nampa mtu. Kitu kama hakina kazi maana yake hakina kazi. Kitu hakifai maana yake hakifai. Hakifai kwako, hakifai pia kwa mwenzio. Mpe mtu kwa maana kupeana, sio kwa maana kupimana umaskini wetu. Kupeana ni kusaidiana kwenye hali za namna mbalimbali ili sote tuwe pamoja. Inna Allaha a'lamu, najueni anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ghaniyun, ni mkwasi, anaweza kumpa kila mtu kitu chake, lakini katawanya hivyo kwa maana maalum. Hamidun, tena ni mwenye kusifika, ni mkwasi wa sifa hasa, sio ukwasi wa kudhani, ni ukwasi wa sifa, kwa maana akiamua kufanya hivyo anafanya, na hicho ulicho nacho wewe amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wala usione kukuagiza hivyo Mwenyezi Mungu ikawa kama Mwenyezi Mungu kakwama vile, alafu anategemea wewe msaidie mkwamue kwa watu wake. Hapana, Mwenyezi Mungu hajakwama, lakini anakupa mtihani wa wewe ili akupe fadhila kubwa wewe, kama tulivyoonyesha huko mwanzoni kwamba mwanadamu anayo malipo makubwa katika kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu kile alichoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Agizo kubwa lililoko hapa, tunatakiwa kutoa, lakini tutoe vilivyo vizuri, tusichague kitu ambacho kimekwisha sasa ndio unakitoa. Ingawa unaweza kutoa kitu ambacho wewe hukitumii, lakini mwingine anaweza kukitumia kwa namna nzuri, basi unaweza kukitoa. Lakini kama ni kwa maana ya kutoa kawaida, basi toa kitu kilicho kizuri. Na hata hivi inavyosema Ramadhani hii mwishoni huko kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Sasa isije kuwa zakatul fitri, wewe nyumbani kwako unakula mchele wa 3500, 4000. Zakatul fitri unakwenda kuchagua mchele wa 1500 ndio unawapa watu. Toa mchele ule unaokula wewe. Sawa sawa, wape na wengine zakatul fitri. Mchele ule unaotumia wewe wape na wengine. Anfiku min tayyibati ma kasabtum, kalicho kizuri katika kile mlichokichuma toeni kitu cha namna hiyo. Hakuna mtu asiyependa kula kitu kizuri, na hakika mtu ambaye hapati alafu katika zakatul fitri akabahatisha akapata mchele safi, yani raha yake ya sikukuu inakuwa kubwa zaidi. Sio tu kamaliza kufunga, ana raha ya kuenjoy ya aina ya kitu anachokitumia ambacho angeamua mwenyewe kwenda sokoni asingenunua. Naeleka vizuri eh? Na ndio maana wakati fulani ikatakiwa kutoa chakula, kwa sababu unaweza kumpa mtu fedha yeye akaendelea na mambo yake yale yale. Naeleka vizuri, kapata fedha akaona bwana hapa si wiki hapa, mcha wangu ule wa chenga chenga si wiki. Sawa sawa, akaenda kwenye chenga zake kweli akanunua mchele wa wiki. Naelewa vizuri eh? Sasa haja ilikuwa ni kutaka kila mtu afurahi siku ile ya Idi, afurahie kwa sababu asili ya mwanzo ya kufurahi sio furaha ya Idi. Asili inatoka Idi ya kwanza. Kama mnakumbuka, Idi ya kwanza ilikuwa mwaka gani? Hamkuwepo nyie? Idi ya kwanza ilikuwa mwaka wa 15 wa utume. Idi ya kwanza. Idi ya kwanza ilikuwa mwaka wa pili wa Hijra. Idi ya kwanza. Kwa maana gani? Ndiyo mwaka iliyofaradhishwa saumu. Naeleka vizuri? Wakati mtume yuko Maka, faradhi ya saumu haikuwepo. Kwa hivyo hata Idi haikuwepo. Zakatul fitri pia haikuwepo. Idi ya mwanzo ilikuwa mwaka wa pili wa Hijra. Mwaka wa pili wa Hijra uliambatana na mambo mawili makubwa. Ramadhani hiyo ya kwanza, Waislamu walipigana vita vya Badri wakashinda. Tarehe za mwisho mwisho kabisa za Ramadhani, ni kumalizia 10 la pili pale. Sawa sawa, wameshinda. Kwa hivyo kumi lile moja la tatu lile kumi la itq minan nari zile, Waislamu wana furaha ya ushindi walioupata kwenye vita vya Badri, wanaangukia na Idi al-Fitri, Idi ambayo wanatakiwa watu watoe kuwapa wanyonge siku hiyo, asiwepo mtu akufurahi. Naelewa vizuri, watu wote wafurahi. Basi sio kuwapa watu chenga siku hiyo tena.
Wape kitu cha maana, naeleweka vizuri wala sio vizuri kuwaalika watu kwako. Ukiwaalika watu kwako iwe kwa maana wao pia wako sawa. Lakini sasa jamani, najua huko chochote kipo, lakini leo tushirikiane hapa kwangu, tujumuike na watoto wetu, watoto wacheze kule na sisi tucheze huku, bila ya kuwa na maana wenzio majiko hayafuki kule. Hakikisha kule yanafuka, alafu waambie sasa naomba hiyo tulieni, njooni huku. Idi pili nyie mtaendelea na mimi nitakuja huko. Ndio murafaka baina almuslimin, ndio namna ya kujenga urafiki baina ya Waislamu, ili watu wote wawe wafurahi kwa namna nzuri. Isije kuwa wewe unafurahi kwa kiwango cha kutosha, jirani yako hapo jiko halifuki kabisa kabisa, au unaona hao wanakulaga muhogo hapa, kawanunulie ni unga wa muhogo, unawapelekea unga wa muhogo, unawapelekea pale, si wamekula. Hii siku ya kufurahi, watu wote wanatakiwa wafurahi, na kipimo cha furaha ndio hicho hicho kimoja tu, kwa sababu ladha ya ulimi hakuna tofauti kati ya tajiri na maskini kwenye ladha, kwenye ulimi. Naeleweka vizuri? Raha ni ile ile. Tunatofautiana tu kuthamini chakula. Kuthamini chakula kunategemea kiwango cha njaa. Naeleweka vizuri eh? Chakula unakisikia tu, bwana we, makange makange, siku hiyo ndio umekutana nayo, raha yake inakuwa kubwa sana. Lakini anayekula makange kila siku anaona chakula tu. Naeleweka vizuri eh? Na kitu kingine ni njaa. Una njaa kali ukakutana na chakula, hata kama hakina chumvi, baadaye hapa naona chumvi kama imepungua, umeanza kushiba wewe. Lakini bwana, mwanzoni unateremsha mzigo tu bila ya wasiwasi wa namna yoyote ile. Sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuagiza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toeni, min tayyibati, katika vilivyo vizuri, ma ambavyo kasabtum, mmevichuma kwa chumo la halali, wa mimma akhrajna lakum, na vile tulivyokujalieni tukakutoleeni katika ardhi, min al-ardhi, wala tayammamu al-khabitha, wala msibadilishe au msitoe, msichague kilicho kibaya, minhu, katika hivyo mlivyochuma, tunfikuna, kisha ndio mkawa mnakitoa. Walastum biakhidhihi, hata nyinyi msingekichukua, ila isipokuwa antughmidhu fihi, basi muwe hamna namna tu. Waalamu, najueni, anna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ghaniyun, ni mkwasi. Mkiambiwa toeni, si kwa maana hao mnaowapa Mungu kashindwa kuwapa, hapana, huo ni mtihani kutoka kwenu. Waalamu, jueni, anna Allaha ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ni tajiri, anaweza kumpa kila mtu. Hamidun, tena utajiri wenyewe ni wa kusifika, sio utajiri wa kudhanika, wa kufikirika. Ni utajiri wa kusifika. Naweza kufanya jambo lolote bila ya shaka ya namna yote, bila ya kuhitaji msaada wa mtu yoyote. Tumeelewana vizuri eneo hilo? Kuna mtu hajanielewa kwa sababu ya lahaja yangu? Kuna mtu aliambiwa vingine na shehe wake, leo kasikia mengine. Tusaidiane maka tu darasani hapa, tukiondoka wote tuelewane vizuri. Alaikum salam wa rahmatullah.
Tupo hapo katika utoaji. Tupo hapo katika utoaji. Mimi nikawa labda mfukoni mwangu na shilingi 200,000, nikatoa shilingi 50,000 nikampa katibu mzee Lwambo afanye mambo ya futari. Mara napigwa simu.
Mimi na laki zangu mbili mfukoni, nikakutana na mtu kamtaja, na mimi naogopa kumtaja taja saa zote. Inawezekana wewe umemtaja kwa mambo yenu na mimi nisiingie huko. Kakutana na jamaa yake kampa 50,000 ili akatumie kwenye futari. Alhamdulillah, jamaa yake kafurahi naye kafurahi. Jambo hilo hakulijua mtu yeyote, kajua yeye na jamaa yake. Anatoka hapo anapigiwa simu nyumbani, baba Ali, hebu njoo mara moja. Karudi, baba, unamuona huyu mtoto, mbona mimi simuelewi? Mbona simuelewi? Sasa bana, hapa simuelewi. Twende hospitali. Chukua mtoto mpaka hospitali. Vipimo, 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 dawa na nini, bili imekuja 200,000. Anajisema mfukoni alikuwa na 200,000, kabaki na 150,000. Sawa. Anafikiria sasa, da, jamaa yangu kama nisingempa ile Hii bili ingetosha hapa. Anasema kama alivyosema shekhe, imekaaje hii? Au si imekaa hivyo kama alivyosema? Hivyo ndivyo ilivyokaa. Hakuna, huu ndio ubinadamu. Huu ndio ubinadamu. Wewe ulitoa kwa nia njema vizuri, ukakutana na shida inayofanana na kile ulichokitoa. Ubinadamu lazima ukwambie, da, ningelikuwa sijatoa ningekuwa shida yangu ingemalizika. Sasa jambo hili likusukume hapa, kwa sababu asabru inda sadamati alula, sabri ni lile hali tukio pale linapokutokea. Likikutokea jambo la namna hiyo, ulikuwa na 200,000 ukatoa sadaka, ukatoa 50,000, ukapata shida ya 200,000, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo nikuta kabla sijatoa sadaka ile, wallahi nisingeitoa. Naeleweka vizuri eh? Jambo hili lingenitokea kabla sijatoa sadaka ile, wallahi sadaka ile nisingetoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtihani huu alionipa. Naeleweka vizuri eh? Mrudishie tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akupe balance iliyopungua hapo. Sasa sijui siku hiyo itakuwaje, maana yake una nafasi ya kusema nipeni nusu dozi, dozi nyingine nitakamilisha, nipeni dozi kamili, fedha nyingine nitamalizia. Tumia lugha ya namna yoyote, lakini usilijadili lile ulilotoa. Lile ulilolitoa lijadili hivi, alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo hili lingenikuta kabla sijatoa, jamaa yangu nisingempa bwana. Huo mtihani kwangu umekuwa mzito. Inawezekana tena mtoto mwenyewe inaweza kuwa ni sharifu. Matoto wa masharifu si mnawajua? Hamwajui watoto masharifu? Matoto wa sharifu ni kwamba una mke ana mtoto umemkuta naye, mtoto anaitwa sharifu, sawa, na wewe umezaa naye, lakini pia kuna mtoto ulimkuta naye. Huyu mtoto ulimkuta naye huwa kawaida hata akivunja kikombe ukimpiga konzi itakuwa kwa sababu sio mwanao. Sasa huwa anaogopesha sana. Sasa ndo bahati mbaya anaumwa, naeleka vile mgonjwa mwenyewe sharifu. Umenielewa vizuri? Hela imepungua, na ukifikiria no, sasa huyu sharifu ndio dawa imepungua, nitajielezaje? Huu ni mtihani. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema na kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nisingetoa ile sadaka yangu kwa tatizo hili, maana yake nisingetoa. Na kushukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, falakal hamdu ala ma qadaita, Mwenyezi Mungu unastahiki shukurani kwa kila unalotupangia. Sasa hapo msemo wa Kitanzania, pambana na hali yako, ongea na daktari pale, ongea na hospitali, jamani, nipeni nusu dozi, nitakuja kumalizia dozi nyingine, kwani dawa zote natakiwa kunywa leo au vipi? Basi tumia lugha itakavyokuwa. Alhamdulillah, huo ni mtihani mwingine, huu mtihani mwingine, wala usijadili lile moyoni kwamba oho, unaona yule bwana tena imeshakuwa shida, hata akipita pale, huyu ndio kaniletea matatizo, ile zenyewe simempa huyu. La tubadilu sadaqatikum bil manni wal adha, msibadilishe thamani ya sadaka mlizotoa kwa kunungunika katika sura ya namna hiyo au kwa kutoa maudhi ya namna mbalimbali. Umeelewana vizuri eh? Hii inafanana na darasa letu sana tulolisoma aya moja iliyopita. Naam.
Ukitoa moja unapata 10. Ukitoa moja katika Uislamu unapata 10. Sakatoa 50 si atapata 500,000. Hiyo anasahau.
Ndio maana anasemaje, yeye atakiwa kumwambia Mwenyezi Mungu. Sheikh Lwambo anasema hivi, ile hela silimpa yeye, anakusaidia kukutetea usipate tabu kwamba ile si utalipa mara 10, tarajia kule si umepigwa bili 200,000 kwake pale kwa Mungu wewe unadai 500,000. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Mimi nilikuwa najaribu kukupa njia ya kumaliza lile zoezi haraka haraka. Waambie nipeni nusu dozi. Ukirudi nyumbani zile 500,000 zako ulizompa umana 50, Mungu akizileta unakwenda kumalizia ile 50 na unabaki na 450,000. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Wala usiwe na wasiwasi.
Shekhe, nataka kuuliza kwamba kuna wengine unajaliwa kipato.
Ndio.
Sasa je, unapomsaidia mtu Kilingane na kipato chako, kwa maana kwamba labda unaweza kujikuta kwa mwezi income yako labda milioni, na unamsaidia kweli ana uhitaji, na wewe una zaidi ya hiyo milioni, yaani kipato chako ni milioni, lakini mtu ana shida labda 200,000, ukaenda ukamsaidia 20,000. Je, katika malipo au anaangaliwaje mtu wa namna hii?
Anasema hivi, kuna mtu ana uwezo, tupige mfano, ana uwezo wa kumiliki milioni 1 anayoweza kuisaidia yote, na yeye asitetereke. Akitoa milioni kumsaidia mtu wala haimsumbui, bado chakula cha wanaye, usafiri wake, umeme, vyote vitakuwa sawa. Akatokea mtu ana shida ya 200,000 imo ndani ya ile milioni ambayo yeye ana uwezo nao, hata angetaka milioni akampa. Kaja ile na shida ya 200,000 akatoa 20,000 akampa. Je, mtu huyu inakuwaje? Kwa kweli inavyokuwa kama alivyofanya, katoa kweli, katoa sawa sawa. Na tumezungumza hapa nyuma, kutoa huku kuna daraja kati ya watoaji. Mimi na wewe tunaweza kuchangia mahali wote 20,000, lakini tukalipa malipo tofauti. Ama mimi nikalipa zaidi, ama wewe ukalipa zaidi. Wewe umetoa 20,000 katika ngapi ulizonazo? Na mimi nimetoa 20,000 katika ngapi nilizonazo? Sawa sawa, sisi tumetoa vitu tofauti. Ukienda kwenye percent wise ndio unaweza kuona picha hii. Wewe umeweza kuwa umetoa 1% katika pato lako. 20,000 ile ile ni 1% katika pato lako. Asilimia shilingi 20,000 ile mimi ni 60% katika pato langu. Umenielewa vizuri eh? Kwa hivyo ni watu tofauti. Mimi nimetoa sana kwa sababu kiasilimia nimetoa kiwango kikubwa cha pato langu kwa 20,000. Mwenzangu umetoa kiwango kidogo cha pato lako kwenye 20,000 ile ile, na malipo kwa Mwenyezi Mungu yanakwenda katika sura ile ile. Sawa sawa. Kwa hivyo kama una milioni unaweza kusaidia, kakuomba mtu 200,000 na ungeweza kumpa, ukampa 20,000. Kweli umempa, lakini hukumpa ilivyopasa. Na kwa nini ukampa 20 na wewe una uwezo wa kutoa milioni? Hichi ndicho kitakafanya 20 yako iwe na thamani ndogo. Kwa kiwango gani? Kwa sababu moyo uliotumia kusaidia umekuwa ni kama vile wa kumuondoa njiani, sio maana ya kumsaidia. Unaijua shida yake na una uwezo naye, lakini saa kumwambia bwana, hebu ondoka hapa bwana. 20,000 saa kumwambia bwana, hebu mimi sitaki kero, hebu ondoka hapa, katafute mahali pengine huko. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua sana. Waalamu, najueni anna Allah, hakika Allah ghaniyun hamid na samiun alim. Mwenyezi Mungu anasikia na anaona kila tunachokifanya. Kwa hivyo utakuwa kweli umetoa na utalipwa kwa kiwango hicho nikitoa, na nia yako katika kufanya hivyo ilikuwa nini, utalipwa kulingana na nia uliyokuwa ukifanya wakati kufanya jambo hilo. Umeeleweka vizuri hapo eh? Naam.
Ustadhi, tumeambiwa kwamba wale ambao wanaofunga wanatakiwa watoe zaka. Sasa si ambao hatuna zaka tunaambiwa kwamba saumu zetu zinakuwa muallaku baina samaa wal ard. Sasa je, inakuwaje hapa ambao hatuna saumu zetu?
Anasema hivi, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, siyamukum muallaqun baina as-samai wal ardi wala turfa'u illa bizakati al-fitr, saumu zenu nyote mliofunga nyie zimeangikwa kati ya mbingu na ardhi na hazipandishwi kupata malipo mpaka mmetoa zakatul fitri. Katika kutoa zakatul fitri wapo wanaoweza, wapo wasioweza. Sisi tusioweza, hizi saumu zetu zitaning'inia hapo mpaka lini?
Sahihi.
Au sio?
Aiyo.
Nimeongeza tu hili, sio nilosema eh? Samahani kwa kukuwekea neno hili.
Uko sahihi?
Saumu zenyewe hazifiki kwenye malipo mpaka tutoe zakatul fitri. Sisi uwezo hatuna, zitakaa hapo mpaka lini? Au ndo watulipwi kabisa? Tuache hata huko kufunga kwenyewe? Hapana, kuacha kufunga msiache, fungeni. Naeleweka vizuri hilo jambo limewekewa sharti. Sharti lake ni istitaa, ni uwezo. Kama uwezo haupo, kama ambavyo tunaambiwa buniyal islamu ala khamsi, umejengwa Uislamu kwa mambo matano, lakini wengi wetu tunaweza machache tu.
Shahada tunaweza wote, swala tunaweza wote, na wakati fulani saumu tunaweza wote, au baadhi yetu. Lakini tukifika kwenye zaka tunakwama, tukifika kwenye hija tunakwama. Je, sisi sio Waislamu? Sisi ni Waislamu. Muda wa kuwa kinachotuzuia kukamilisha alichotaka Mwenyezi Mungu ni uwezo. Kwa hivyo na sisi saumu zetu zitapokelewa muda wa kuwa kutotoa zakatul fitri, tatizo lake ni uwezo tulio, hatufanyi makusudi, ni uwezo tulionao. Na ndio maana fiqh ikasema uwezo huu sio mamilioni ya fedha. Uwezo wa mtu kutoa zakatul fitri ni yeye kumiliki chakula cha siku hii, yeye na familia yake kwa siku ile ya Idi. Kama anayo ziada yoyote atoe kama zakatul fitri. Naelewa vizuri eh? Hata kama haitoshelezi hata mtu mmoja. Kwa mfano zakatul fitri ni ngapi? Saun, ni pishi. Pishi ukilinganisha na vipimo vya leo linakuja karibu kilo 2.25, kilo 3 kasorobo, au kilo 2.5 tuite alhakika. Kilo 2.5. Mimi na chakula cha familia yangu kinachobakia hata kilo 2.5 hakifiki, ndio kilichobaki, ndio kilichozidi. Toa hicho. Naeleweka vizuri? Lakini ukiwa una uwezo, kila mmoja anayekutegemea uanze na wewe. Toa kilo 2.5 kwa ajili yako, toa kilo 2.5 kwa ajili ya mkeo, toa kilo 2.5 kwa kila mtoto anayekutegemea. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo ikiwa wewe sio katika wale wanaoweza kutolewa na watu wengine, mimbabi maafu, umo katika mlango wa msamaha. Muda wa kuwa kinachokuzuia kutoa ni kukosa uwezo, iwe umekosa uwezo kweli. Naeleweka vizuri hapo? Wengine wakasema, je, ikitokea mtu katoa zakati, kapewa zakati fitri, alikuwa hana, kapewa mpaka zaidi ya anavyohitaji kwa siku, na yeye ana uwezo atoe. Asiseme mwenyewe nimepewa. Sio mwenyewe umepewa, we una bahati nzio wanakujua watu wengi. Kama vile umesikia mzee wangu hapa 50, mbona hakutajwa mtu mwingine hapa? Naeleweka vizuri? Kaja mwingine tena, mzee wangu 50, mzee wangu 50, akichungulia hivi 300,000. Kuna mtu mwingine humu ndani hajapata hata 5. Mzee wangu umeshapata uwezo wa kutoa, na we toa. Wala usiseme mimi nimepewa hizi. Ndiyo ulipopewa sikawa zako, zikiwa zako una uwezo na we toa. Naeleweka vizuri? Tusibaniane kwamba mimi nimepewa, mimi simpi mtu.
Ina maana zakati fitri kwa mtu aliyefunga. Sasa mtoto mdogo tunamtolea zakati fitri na ikafunga.
Anasema zakatul fitri ni kwa ajili ya aliyefunga. Sasa mtoto mdogo hajafunga, zakatul fitri inatolewa kwake kwa ajili gani? Mtoto huyu hatoi zaka, hatoi zakatul fitri, anatolewa. Sisi tunachompima ni huyo mzazi wake, hatumpimi huyu mtoto. Sisi tunampima mzazi wake. Je, anatii maelekezo ya Mungu na Mtume? Mungu na Mtume wamesema mtolee huyu mtoto. Sasa tutamsikia anavyohoji. Huyu nimtolee huyu kafunga kakosa nini? Kafunga saa ngapi? Maana ni kama vile umeinua macho juu unamwangalia, nimtolee huyu kakosa nini? Kafunga saa ngapi? Mimi nimekubali sawa. Na huyu usimwambie Mungu maneno hayo bwana. Mungu kasema mtolee huyo, wewe mtolee tu. Naelewa vizuri. Kwa sababu gani? Wahitaji ni wengi kuliko wanaoweza kutoa. Kwa hivyo wahitaji wanahitaji wapate sababu za kutoa. Miongoni mwa sababu za kutoa, mtolee kila aliye chini ya usimamizi wako. Naeleweka vizuri. Na ukimtolea basi umemtangulizia sadaka katika maisha yake, umemfanyia kafara ya maisha yake. Ni dua hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumtakia kinga, ya kumtakia mafanikio. Naeleweka vizuri. Unapomwambia Mwenyezi Mungu, naomba uwaongoze wanangu, mimi nikuongozee wanao kwa nini? Mimi nimekwambia mtolee zakatul fitri, umegoma. Mimi nataka nikumuongozee mwanao, basi kumbuka basi kumtolea zakatul fitri kama Mungu alivyosema. Alafu nawe upate fursa ya kumwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, naomba niongolee wanangu wasije kuwa watoto wa kunitesa tena, wawe watoto wa kunisaidia. Sawa bwana, na wewe si nikikuagiza na wewe unafanya, mambo haya yanakwenda. Umeelewa vizuri? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sasa katika hawa watu tegemezi nina mfanyakazi wa ndani, lakini sio upande wetu sisi, ni upande wa mkono wa kushoto. Je, na yeye atolewe?
Nimtolee na yeye? Anasema katika watu tegemezi ni mfanyakazi wa ndani, lakini sio mkono wa kulia, sio Muislamu. Je, nimtolee? Tunasema mfanyakazi wa ndani hata akiwa Muislamu, huyu anaishi kwako kwa kazi yake, haishi kwako kwa tegemezi lako. Anafanya kazi pale kwa kazi yake, huyu hayumo katika hesabu yako ya watu unaowatolea zaka, ila kwa ridhaa yako mwenyewe. Ukiona na huyu ni mtoleo, lillahi alhamd. Lakini yule kwa kuwa ni mfanyakazi, maana yake hayuko chini ya mamlaka yako, yupo kwako kwa sababu ya kazi. Kama si hiyo kazi, na hapo kwako ungekuwa hayupo. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo kama ana mzazi wake huko aliko, anajua kijana wangu kule anafanya kazi, lakini mshahara wenyewe hautoshi, wacha nimtolee zakatul fitri. Hii ni baina yake yeye na mzazi wake. Na asiyekuwa Muislamu hana sababu ya kuingizwa kwenye hukumu ya mambo ya Kiislamu. Naeleweka vizuri? Hasa katika kumtolea. Lakini katika kumpa, maana yake usiseme leo hii ya Waislamu kaa na njaa hapo, au watoto wanakula mchele ule supa, kula ugali wa muhogo, usimfanye hivyo, hapana. Katika kumpa wanapewa wote bila ya kujali nani Muislamu nani si Muislamu. Na hasa hii ndiyo katika njia ya kujenga mahusiano mazuri, kuwalea, ni katika dawa ya kumlingania kwamba auone Uislamu ni dini ya ukarimu, ni dini ya upole, ni dini inamfikiria kila mtu kwa nafasi yake vile alivyo. Tumeelewana vizuri hapo eh? Inshallah. Tumefilisika eh? Kama tumefilisika basi inshallah tuishie hapa leo, inshallah kesho tutaendelea na darasa letu. Ila niombe radhi kidogo, wakati nakuja hapa nimepata simu nyumbani kwangu, mke wangu kafiwa na baba yake. Kwa hivyo mazishi hayo yatakuwa Rufiji kesho asubuhi saa 4 saa 5 yatakuwa Rufiji. Kwa hivyo kama mke wangu kumwambia nenda tu nitia haya, lazima nende naye. Sasa ni Rufiji, inawezekana mpaka kurudi hapa muda ukawa umerefuka kidogo. Kwa hivyo niombe siku ya kesho Sheikh Lwambo unipokea hapa mara moja, kesho kuta inshallah tutaendelea tu. Nitakufikiria kama alivyofikiria bwana, nitakufikiria na mimi inshallah. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana wa rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana. Allahumma la tamna'na 'anil 'ilmi bimani wa la taqta'na 'anhu biqati bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillah.